Mlango wa 19. Kisha kura ya pili ilitokea kwa ajili ya Simeoni, maana kwa ajili ya hiyo kabila ya wana wa Simeoni kwa kuandama jamaa zao, na urithi wao ulikuwa katikati ya urithi wa wana wa Yuda. Miji waliokuwa nayo katika urithi wao ni Beersheba na Sheba na Molada na Hasar-Shuali na Bala na Esemu na Eltoladi na Bethuli na Horma na Siklagi na Beth Makarbothi na Hasarsusa na Beth Lebaothi na Sharuheni, miji 13 pamoja na vijiji vyake, na Aini na Rimoni na Etheri na Ashani, miji 4 pamoja na vijiji vyake. Tena vijiji vyote vilivyozunguka miji hiyo kote kote mpaka Baalath-Beeri, Rama wa kusini. Huo ndio urithi wa kabila ya wana wa Simeoni kwa kuandama jamaa zao. Huo urithi wa hao wana wa Simeoni ulitoka katika fungu la wana wa Yuda, kwa maana hilo fungu la wana wa Yuda lilikuwa ni kubwa mno kwao. Kwa hiyo wana wa Simeoni walikuwa na urithi katikati ya urithi wao. Kisha kura ya tatu ilitokea kwa ajili ya wana wa Zabuloni kwa kuandama jamaa zao, na mpaka wa urithi wao ulifikilia hata Saridi. Kisha mpaka wao ukakwea kuendelea upande wa magharibi hata kufikilia Marala, nao ukafikilia hata Dabeshethi, nao ukafikilia kijito cha maji kilicho mkabala wa Yokneamu. Kisha ukazunguka kutoka Saridi kuendelea upande wa mashariki kwa kuelekea mawio ya jua hata kufikilia mpaka Kisiloth Ubori. Kisha ukatokea hata Daberathi. Kisha ukakwea kuendelea Yafia. Kutoka hapo ukaendelea kuelekea mashariki mpaka Gath Heferi hata kufikilia Ethkasini. Kisha ukatokea huko Rimoni ukafikilia hata Nea. Kisha mpaka uliizunguka nchi hiyo kwa upande wa kaskazini hata Hanathoni. Kisha matokeo yake yalikuwa katika bonde la Iftaeli na Katathi na Nahalali na Shimroni na Idala na Bethlehemu, miji 12 pamoja na vijiji vyake. Huu ndio urithi wa wana wa Zabuloni kwa kuandama jamaa zao, miji hii pamoja na vijiji vyake. Kisha kura ya nne ilitokea kwa ajili ya Isakari, maana ni kwa ajili ya wana wa Isakari kwa kuandama jamaa zao. Na mpaka wao ulifikilia Yezreeli na Kesulothi na Shunemu na Hafaraimu na Shioni na Anaharathi na Rabithu na Kishioni na Ebesi na Remethi na Enganimu na Enhada na Beth-Pasesi, na mpaka ukafikilia hata Tabori na Shahasuma na Beth-Shemeshi. Na matokeo ya mpaka wao yalikuwa katika mto wa Yordani, miji 16 pamoja na vijiji vyake. Huu ndio urithi wa kabila ya wana wa Isakari kwa kuandama jamaa zao, miji hiyo pamoja na vijiji vyake. Kisha kura ya tano ilitokea kwa ajili ya kabila ya wana wa Asheri kwa kuandama jamaa zao, na mpaka wao ulikuwa ni Helkathi na Hali na Beteni na Akishafu na Alameleki na Amadi na Mishali, nao ukafikilia hata Karmeli upande wa magharibi, hata ulifikilia hata Shihor Libnathi. Kisha ukazunguka kuelekea mawio ya jua mpaka Beth Dagoni, nao ukafikilia hata Zabuloni, tena mpaka bonde la Iftaeli upande wa kaskazini hata Bethemeki na Neieli. Kisha ukatokea hata Kabuli upande wa kushoto, na Ebroni na Rehobu na Hamoni na Kana hata kufikilia Sidoni mkuu. Kisha mpaka ulizunguka kuelekea Rama na mji wa Tiro ulio na boma. Kisha mpaka ulizunguka kuelekea Hosa, na matokeo yake yalikuwa baharini katika nchi ya Akzibu, na Uma pia na Afeka na Rehobu, miji 22 pamoja na vijiji vyake. Huu ndio urithi wa kabila ya wana wa Asheri kwa kuandama jamaa zao, miji hii pamoja na vijiji vyake. Kisha kura ya sita ikatokea kwa ajili ya wana wa Naftali, maana ni kwa ajili ya wana wa Naftali kwa kuandama jamaa zao. Na mpaka wao ulikuwa kutoka Helefu, kutokea ule mwaloni ulio katika Saananimu na Adaminekebu na Yabineeli hata kufikilia Lakumu, na matokeo yake yalikuwa katika mto wa Yordani. Tena mpaka ulizunguka kuendelea upande wa magharibi hata Aznoth-Tabori, tena kutokea hapo ukaendelea mpaka Hukoki. Kisha ukafikilia hata Zabuloni upande wa kusini, tena ukafikilia hata Asheri upande wa magharibi, tena ukafikilia hata Yuda hapo katika mto wa Yordani kwa upande wa kuelekea maawio ya jua. Na miji yenye boma ilikuwa ni hii: Sidimu na Seri na Hamathi na Rakathi na Kinerethi na Adama na Rama na Hazori na Kedeshi na Edrei na Enhasori na Ironi na Migdal Eli na Horemu na Bethanathi na Beth-Shemeshi, miji 19 pamoja na vijiji vyake. Huu ndio urithi wa kabila ya wana wa Naftali kwa kuandama jamaa zao, miji hiyo pamoja na vijiji vyake. Kisha kura ya saba ilitokea kwa ajili ya kabila ya wana wa Dani kwa kuandama jamaa zao. Na mpaka wa urithi wao ulikuwa ni Sora na Eshtaoli na Irishemeshi na Shaalabini na Aiyaloni na Ithla na Eloni na Timna na Ekroni na Elteka na Gibethoni na Baalathi na Yehudi na Beneberaki na Gathrimoni na Meyarkoni na Rakoni, pamoja na huo mpaka uliokuwa mkabala wa Yafa. Kisha mpaka wa wana wa Dani ulitokea kuwapita wao, kwa kuwa hao wana wa Dani wakakwea na kupigana na Leshemu na kuutwaa na kuupiga kwa makali ya upanga na kuumiliki, nao wakakaa humo, wakauita Dani kwa kuliandama jina la huyo Dani mzee wao. Huu ndio urithi wa kabila ya wana wa Dani kwa kuandama jamaa zao, miji hii pamoja na vijiji vyake. Basi wakamaliza hiyo kazi yao ya kuigawanya nchi iwe urithi kwa kuandama mipaka yake. Kisha wana wa Israeli wakampa Yoshua mwana wa Nuni urithi katikati yao, sawasawa na ile amri ya Bwana, wakampa mji aliyoutaka, maana ni Timnath-Sera katika nchi ya vilima ya Efraimu. Naye akaujenga huo mji na kukaa mumo. Hizi ndizo nchi ambazo Eleazari kuhani na Yoshua mwana wa Nuni pamoja na hao vichwa vya nyumba za mababa ya kabila za wana wa Israeli walizigawanya kwa njia ya kupiga kura ziwe urithi huko Shilo mbele ya Bwana, hapo mlangoni mwa hema ya kukutania. Basi hivyo wakamaliza kazi ya kuigawanya hiyo nchi.